Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.
Ujumbe nilionao kwenu ni mambo mawili. Jambo la kwanza, mtakubaliana na mimi kwamba ujauzito hauchukuliwi siku mbili kesho yake ukajifungua, si ndio jamani? Aha. Ni miezi 9, miezi mitatu kasoro, yani ya mwaka mzima, si ndio? Aha. Kwa hiyo kipindi chote hiki mama na baba unapaswa kufanya maandalizi. Tumeelewana? Na katika maandalizi hayo sio kwamba ni unaenda dukani kununua vitu vipya. Ni vile vile ulivyonavyo nyumbani. Kama beseni unayo nyumbani. Mkienda kujifungua, si mkimaliza kujifungua hiyo beseni mnarudi nazo nyumbani? Au zinabaki vituoni? Aha. Kwa hiyo ni yako wewe mwenyewe. Ule mpira wanaokuambia kwamba uje nao unabaki kituoni? Hapana. Kwa hiyo ni wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kumbe kuna umuhimu wa hivyo vitu kuwa navyo. Kama gloves. Gloves wanakuambia uje nazo kwa sababu lolote laweza kutokea. Hata nyumbani kama amejifungulia nyumbani. Siku hizi vya kushika damu vilishapitwa na wakati jamani, damu ina ukimwi. Tumeelewana? Ndio. Kama sio ukimwi ina homa ya ini. Kila mtu anabaki na damu yake. Tumeelewana jamani? Ndio. Kwa hiyo ni muhimu sana mama uwe angalau na pea moja mbili ndani za kwa ajili ya dharura. Mtasema kwamba tutazipataje? Miezi 9 umekuwa na mjamzito. Unaenda Bukiriro, unaenda Rulenge, unaenda Bugarama, unaenda wapi? Kwa hiyo uwe nazo kwa ajili ya maandalizi binafsi. Tumeelewana katika hilo? Ehe. Akina baba mnasikia? Sio kwamba mnapaswa mama anapokwenda kliniki njoo naye ili wanapomwambia uweze kuvielewa, ili usije ukasema huyu mama naye anatunga yake. Tuko wote. Jambo lingine, akina baba na akina mama, huyu mama anapokuwa amekaribia kujifungua, yani siku zake za kujifungua zimekaribia, mulete kwenye kituo. Kama walimwandikia kwamba azalie hospitali, muwaishe kwenye hospitali. Usiseme kwamba nitampeleka tu mpaka mama anapata uchungu ndo anaanza kuita magari na mapikipiki na nini. Lakini huyu mama ulifahamu kwamba siku zake zimekaribia. Akina mama wanatoka Mtanga, wanatoka Keza, wanatoka Muganza, wanakuja Nyamiyaga na Murgwanza kujifungua. Wiki moja mbili wamesubiria siku zao zikifika, wanajifungua salama, wanarudi salama. Wewe wako umekaa naye mpaka ashikwe na uchungu, ashindwe kujifungua, mwanze kumtafutia machera. Zamani zile walikuwa tuna nteruzo zile machera, siku hizi zipo. Sasa watakubeba wapi? Kuna mwenye uwezo wa kumbeba mama mgongoni akamfikisha kwenye kituo? Sasa mnasubiri nini? Basi amkeni, mwambie mwenzako kwamba siku zangu zimekaribia na kwenye kadi vimeandikwa hapo. Uje angalau si wiki moja, wiki mbili kabla, ili uweze kufika sehemu iliyo nzuri ambako utaweza kujifungua salama. Tumeelewana jamani? Lingine ni uzazi wa mpango. Akina mama, akina baba, wewe unataka kuzaa mpaka Machumi, mpaka Ndululuze, Mpaka Iginigiki,
Yote hiyo.
Hizo mimba za uzeeni. Kila siku hii huduma ya uzazi wa mpango inatolewa bure bila chochote, bila malipo. Lakini tukija hapa wote kila mtu anapita anajisemesha kivyake. Huduma ya uzazi wa mpango ambayo umepimwa, umeangaliwa afya yako, ukiitumia inakuletea afya nzuri. Si baba si mama, kama umezaa watoto wako kwa mpango na watoto unawapenda, huwakimbii. Akina mama, baba akiona wewe kila Mtoto kama sio anakuacha humo ndani, anajiendea zake, wewe unabaki na mikojo hiyo. Uongo kweli? Mwingine anaoa dogo dogo akifikiri hata zaa na yeye anaanzisha tena. Kwa hiyo akina changamkeni, wakati ndio huu. Akina baba na wewe uzae utakao waweza kuwalea. Sasa hivi watoto ni elimu. Mashamba yaja mnaona yameisha. Nani anataka kulima? Anayetaka kulima analima akiwa na elimu yake, analima kinachoeleweka. Sasa jamani, changamkeni. Uzazi wa mpango ndio dili sasa hivi. Unazaa ambao utaweza kuwalea, na wewe unakuwa na afya nzuri, unaweza kumtunza mume wako na watoto wako, na mnakuwa na afya nzuri. Birumvikana. Asante sana, nashukuru.
Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.